Umependeza.
Asante. Kuna nini?
Kama utojali dadangu, na kwamba mara moja tukae pale kwenye viti tuzungumze.
Sasa hivi?
Ndiyo, yani sikucheleweshe, dakika chache tunazungumza na wewe. Please dadangu, please.
Sawa, lakini kuna simu nilikuwa na wahi. Natumaini itachukua muda mrefu.
Haichukui muda. Mara moja tu, sikucheleweshe dadangu.
Basi sawa, twende.
Unaona Vero, yani toka nilivyomaliza mtihani nakwambia matokeo yangu kutoka vizuri, na mpaka sasa hivi unavyoniona naishi mtaani tu na maisha yangu sio mazuri, yani sina kazi, yani hata kula kwenyewe yani nahangaika. Yani kuna rafiki yangu tu mmoja ndo ananipa chakula na kula. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata maki nakuona wewe ulivyopendeza, utakuwa unafanya kazi nzuri. Kama hutojali, naomba uniunganishe basi na mimi nifanye kazi huko ili niwe na maisha mazuri, ninunue simu nzuri kama ya kwako, Nivae nguo nzuri. Nakuomba shoga yangu, nisaidie.
Unaonekana kuwa unahitaji wa pesa. Okay. Kwa leo, kesho, I think na kesho kutwa nitakuwa busy sana. Ila nitakutafuta. Na hisi ni kesho kutwa nitakutafuta. Nitakupeleka kuangalia kazi. Kama ikipatikana ni sawa. Lakini natumaini hutaniangusha.
Nitashukuru sana shoga yangu, yani ukinipeleka, nitakushukuru sana. Yani kwa sababu maisha ya mjini ni magumu sana, kama huna pesa magumu sana. Umependeza, umependeza zako mwenyewe.
Yeah, nilikuwa na safari zangu. Basi sawa, nitakutafuta tutaongea vizuri.
Na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii ili nipate pesa.
Natumaini hutaniangusha. So, huyu ni rafiki yangu anaitwa Joan kama nilivyokuambia. Joan, huyu ni mdogo wangu. Anaitwa Swaumu. Kama nilivyokuambia, anatafuta kazi. Kwa hiyo naomba umpe ushirikiano. Swaumu atakuwa bosi wako. Kwa hiyo kama nilivyokuambia vile, jitahidi sana kufanya kazi kwa bidii. Jitahidi sana kufanya kazi kwa bidii.
Nimefurahi kuonana na wewe. Veronica, mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na tumekuwa tukifanya kazi nyingi tofauti tofauti. Ana bidii, ana nidhamu ya kazi pia. Ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Na mimi hata sikuwa na hiana. Nikamwambia mlete. Malengo yangu nataka niyabadilishe maisha yako. Nataka nikufanye uwe mwanamke wa tofauti sana. Ila endapo tu utafuata sheria zangu. Sawa binti?
Sawa basi.
Na imani wewe mwenyewe utakuwa shuhuda wa maisha anayoishi Veronica. Ana maisha mazuri. Kwa hiyo Vero, nitakupigia simu. Nitakupa maelekezo, nitakwambia kila kitu na nitaweka sawa. Alafu baada ya kukupigia simu utarudi kwa rafiki yako.
Haina shida. Basi nitasubiri simu yako.
Haya basi, haina shida. Kwa sababu kuna mtu kashaingia kwenye mfumo. Ah, sawa, baadaye.
Haina shida. Natumaini hutaniangusha.
Hii ni nauli ama?
Hiyo shilingi 2000 ndio kwa ajili ya nauli, na hiyo nyingine ndio malipo yako kwa siku ya leo.
Lakini bosi, mimi nilidhani unalipa 50,000 kwa siku. Ina maana hata dada Vero unamlipa hivi hivi?
Veronica mimi ni rafiki yangu tu na sio mfanyakazi wangu. Kwani yeye alikwambia nitakuwa nakulipa shilingi 50,000 kwa siku? Maana unavyoonekana wewe bado ni mwanafunzi na unahitaji mafunzo ya kutosha ili uweze kuzoea hii kazi. Sijui kama unanielewa binti. Ah, kwa heri. Nenda, unasubiri nini sasa?
Dada Vero, yaani kilichotokea leo mimi sijaamini kabisa. Mimi nilifikiri bosi atanilipa hela kubwa yani, eh? Ananipa ile shilingi 7,000 kweli? Sasa mimi hiyo shilingi 7,000 mimi nafanyia nini, eh? Haya, kwa staili hiyo kufika hadi mwisho wa mwezi nitapata wapi simu kali kama ya kwako, eh? Nguo nzuri za kupendeza niache kuvaa masampala. Ah, mimi bana, mimi nihamisha kazi pale, yule bosi mimi ananionea bana, mimi siwezi. Hela kidogo vile yani, hata kula penyewe hata haitoshi.
Mafanikio mazuri hayataki haraka mdogo wangu. Acha papara ya maisha. Nakupa siri. Usije ukatamani maisha ya mtu. Usije ukatamani kabisa mafanikio ya mtu. Kwa sababu haujui nyuma mafanikio hayo kafanya nini, kapitia nini mpaka kapata mafanikio. Wewe bado binti mdogo sana kupambana. Hebu fanya kazi.
Lakini dada, wewe hujui ni mwenyewe unavyopendeza, eh? Ona sasa mimi hivi. Kila siku hivi hivi, ndio maana nachoka, nataka kazi nzuri yenye hela nyingi, hata 50,000 kwa siku. Nivae vizuri, nipendeze. Hata nikipita barabara nasema, katoto kale kazuri. Ni bana nipeleke sehemu nyingine, hata unapofanya kazi wewe nipeleke. Mimi nitafanya tu vizuri, nitakuwa na juhudi.
Swaumu, unasema unatamani maisha yangu. Nikikupa viatu vyangu utaweza kuvivaa? Hmm? Nikikwambia fanya kazi, namaanisha fanya kazi. Sio kwamba kile anachokifanya lazima ni ukifanye. Wewe bado binti mdogo sana na sitaki uharibikiwe. Usitamani kile unachokiona. Hii inarudia kwa mara nyingine, itakukosti.
Sasa dada, nimekuelewa. Na kuahidi nitafanya kazi vizuri kabisa. Sitokuangusha yani.
Good girl. Na hilo sasa ndio jibu nilikuwa nalitaka. Usio mjinga mjinga bwana.
Aya basi, kama nilivyokuambia. Nategemea ni hii kazi yako, eh? Yaani inipatie mafanikio mazuri. Yaani natamani niwe na simu kubwa tena ile iPhone 17, yani nikiipata ile nikuje snap. Tamani nivae nguo nipendeze, yani kama anavyopendeza Vero. Tamani na mimi niwe na kwangu kitanda, yani vyombo, gesi, yani hapo kabati ya nguo. Yaani nakwamba tu yani unipatie mshahara vizuri. Yaani natamani vitu vizuri.
Wewe binti una tamaa sana. Yaani unajua mimi nina kawaida ya kusoma saikolojia ya mtu. Kwa hiyo niligundua mapema kwamba una tamaa. Sasa hizo tamaa zako inabidi utafute sana pesa. Kama wewe ndo umezitupa vile.
Ndio maana boss najitahidi kufanya kazi vizuri, yani nawahi kazini. Sio no, unaona kabisa.
Yaani matarajio yangu ni kwamba yani nivae nipendeze, ni kama dada wazuri, nywele nzuri. Sio nini maini makofia kila siku kweli jamani boss.
Sasa sikia nikwambie. Unaona wenzio hapo ndani?
Na
Hakuna hata siku moja washawahi kuniambia maneno ambayo umeniambia. Na miongoni mwao amewaleta Veronica kama alivyokuleta wewe. Sasa hata sadaka huwa ina kafara.
Unamaanisha nini?
Eti namaanisha nini? Hivi ulishawahi kuwaza kwa nini shilingi 10,000 ni nyekundu?
Si ni rangi tu zile zinapewa.
Ni rangi eh? Lifanyie kazi hilo.
Aya, Shostito. Wewe upo hai hai wapi na nje?
Wewe acha tu. Unaona hapa ninapotoka hapa, huu mguu umetoka kwako. Nimeenda kuangalia kule kwako nimekukosa. Hivyo nilikuwa nawaza hapa nikupitie saluni kwako pale, twende msibani. Wewe na unajua leo kuna msiba, badala ufunge mapema twende tuwai, unajichelewesha. Vipi kwani?
Msibani?
Hujui kama kuna msiba na ni shoga yako?
Mimi sikuelewi, yani msiba si dada, yani sikuelewi, yani msiba gani?
Sawa. Juzi kumetokea tukio hilo kubwa na la ajabu. Yaani unaona mtaa wote umesimama kwa ajili ya hilo tukio. Limeshangaza watu.
Hebu nenda direct mimi nikuelewe.
Sikiliza sasa nikwambie. Huyu Velo rafiki yetu wamemvamia jana. Wamempiga kafia hapo hapo.
Velo?
Kwani ulikuwa hujui?
Unanidanganya. Mimi nimeongea naye sio muda.
Na ninavyosikia huyo Velo kumbe alikuwa anajihusisha na biashara haramu. Kwa hiyo inaonekana hizo juzi juzi hizo kapiga tukio, wamemfuatilia, wamejua aliko, ndio maana wamemvamia, wamempiga. Ninavyosikia lakini. Aya, mimi natangulia msibani, utanikuta, sawa?
Kwa nini lakini? Ningeendelea kumsikiliza tamaa zangu zingeniponza mimi Sau. Sasa ona.